Kuna wengine wameuliza Nyagabona umetufanyia nini miaka 10? Ninaomba nichukue muda mfupi kuwakumbusha. Kwa muda ambao nimekuwa diwani, kulikuwa na ujenzi wa sekondari ya Nkende. Sekondari hii ilikuwa inachukua wanafunzi wengi kutoka kata iliyokuwa inaitwa Tarime mjini. Na kwa sababu nilikuwa na fursa ya kuwa diwani na kuna fedha zilizotoka katika mgodi wa Nyamongo na tukapewa kata ya Tarime mjini, nilihakikisha nimesimamia fedha hizi na kujenga madarasa mawili katika shule ya Nkende. Leo hii yapo na wanafunzi wapo waliosoma. Swala la maji ni kipaumbele changu cha kwanza. Nataka kumtoa mwanamke wa Tarime ndoo ya maji. Nataka wanawake wa Tarime tujitue ndoo za maji, tupate maji salama na safi, kwa sababu ni jambo la kushangaza kwamba maji yanaweza kutoka Ziwa Victoria, maji yako Kahama, maji yanaenda Dodoma, lakini ni ajabu kwamba ni mita chache kutoka Ziwa Victoria kuja Tarime hapa, na Tarime hatuna maji. Ninaomba mnitume mwanamke mwenzenu, ninaomba mnitume wananchi wa Tarime, nikalisemee, nikalishughulikie swala la maji. Na wahakikishia mkinituma maji mtayapata. Hicho ni kipaumbele ambacho ni cha kwanza kwangu. Kipaumbele kingine, ndugu zangu wana Tarime, sote tunajua ni miundombinu. Miundombinu ya Tarime hairidhishi. Miundombinu ya Tarime ni mibaya. Ninaposema miundombinu maana yake ni nini? Barabara zetu za Tarime haziridhishi. Barabara zilizozunguka mji wa Tarime ni vumbi tupu. Nimeenda Musoma mara kwa mara, nikasema mbona wenzetu wa Musoma barabara zao zimetengenezwa vizuri, ni za lami, kwa nini si Tarime? Pengine si Tarime kwa sababu hamjachagua mtu sahihi. Chagueni mtu sahihi, Merry Nyagabona akawasemea kuhusu barabara katika mji wa Tarime.
Mageuzi. Chagua Mama Merry Nyagabona kuwa mbunge wa Tarime. Wengi wamesema, ninaamini kwamba mbunge aliyemaliza muda ni mama, lakini ukimchukua mbunge aliyemaliza muda wake na Mama Nyagabona, nani mama zaidi? Nani mama zaidi? Nani mama za kutukana watu? Hizo zama sisi tumeondoka. Tunajiunga na itikadi ya utu ili tuishi katika zama za kujenga hoja, ili tuchaguliwe kwa sera zilizo bora ambazo hazileti fujo na vurugu katika taifa letu. Tarehe 5 pale Mbagala kwenye viwanja vya Zakhem, NCCR tulizindua kampeni zetu, na ndio maana sasa tunazunguka Tanzania nzima kuwanadi wagombea wetu wa ubunge, udiwani na mgombea wetu wa urais ndugu Yeremia Kulwa Maganja. Wakati tunazindua kampeni pale Mbagala, tulitangaza ajenda zetu 10, na katika uchaguzi huu tutatembea na hizo ajenda zetu 10. Lakini kwenye ajenda hizo tumetangaza ajenda ya elimu kazi.